Msikilizaji, naamini hapo ulipo ni mzima wa afya njema kabisa, tena wa buheri ya afya. Leo nakuletea simulizi ambayo inakwenda kwa jina la Nampenda Alex. Simulizi hii inasimuliwa na mwanadada mrembo ambaye nitakuja kukwambia hapa amekutwa na nini. Stori la kwanza mpya kabisa tunaanza nayo. Msimulizi wako ni mimi Kelly Love na kusimulia stori nzuri za mahusiano. Simulizi imeandikwa na Marikia Osam, imesimuliwa nami Kelly Love. Ni ghafla tu tulisikia sauti za mwizi, mwizi, mwizi. Nilikuwa na waga zangu, nasikia kelele za mwizi huko nje. Nilizisikia, yani nisikie vizuri, nikaacha kumwaga maji nikatulia. Mwizi! Nilisikia sasa vizuri. Jamani, kaiba wapi tena huyo? Ah, nilijiuliza haraka huku nachukua ndoo yangu kumwaga maji iliyobaki nami nitoke kutazama huyo mwizi, maana maisha uswahilini kwetu bwana. Nikachukua kwa upande kangu kakanga nikajiwekea mwilini. Kelele zile zilikuwa zinasogea kwa kasi kuja upande huu wa kwetu. Anaendelea kusimulia. Ilikuwa mida ya saa 4 hivi usiku kwenda saa 5. Nimetoka zangu kibaruani kwangu, mihangaiko kama unavyojua, wahangaikaji tunakula kwa jasho ama walala hoi. Nilikuwa zangu hoi, na siku hii usafiri ulikuwa mgumu, basi ekaeka tupu yani. Nilifika nyumbani nimechoka hatari. Nikachukua zangu maji nikajimwagie kuondoa uchovu, ndo nije kula nilale mie. Nikiwa bafuni hata kumaliza maji yangu bado, si ndo nikasikia kelele za mwizi. Na vile sipendi wizi mie jamani, sio kwamba sipendi, yani natamani wafe, hapana. Mi muoga kuona damu, yani siwezi kutazama mwizi anapigwa ise, siwezi kabisa. Mwanadada anaendelea kusimulia msikilizaji. Sijui kaiba wapi. Hapo nawaza nitoke kwanza kutazama we kabla hata sijafungua mlango. Nilishtuka mlango umesukumwa na mtu. Kutazama ndani ilikuwa ni kitendo cha ghafla sana. Ni kama sekunde mbili namuona kijana yupo mbele yangu, afu ameniziba mdomo. Jamani, nibaki natetemeka mpaka kanga ikaanguka chini. Hapo nikabaki sina nguo, siwazi hata kama sina nguo, mwili wote unatetemeka. Huko nje nasikia sasa zile kelele zinakuja upande wa nyumba yetu, yani zimesogea karibu. Naomba unisaidie, mimi sio mwizi kabisa, wala sijawahi kuiba. Nikabaki namtazama huyo kaka, macho yake yalikuwa yamejaa woga na hofu ya kifo. Sasa mimi namsaidia nini? Nilibaki kimya, mdomo mzito, siwezi hata kujibu. Dadangu, nitakulipa kwa hili. Alikuwa anaongea sauti ya chini sana. Nje nasikia kelele sasa zimefika usawa nyumba yetu. Alikatisha hapa hapa, kafata njia hii, hebu nyie piteni huko, nendeni, amebana sehemu na hii giza. Nikazidi kutetemeka, yaani nilitetemeka mpaka nikahisi naenda kupata ukichaa. Nilihisi kuna watu wanakuja upande wa chooni, si unajua vyoo vya uswahilini mwenzangu vimesuswa pembeni ya nyumba. Nikawaza nafanya nini mie, sintauliwa waseme nashirikiana na mwizi. Nilipata akili ya fasta, nikafunga mlango kwa ndani. Niliamua kumsaidia huyu kaka. Kwanza nilijikuta namuonea hata huruma, kama atajulikana wanaweza muua hapa. Alafu ni smart kweli, ananukia vizuri, mzuri yani. Ni mkaka fulani hivi anaonekana kama wa Kiswahili kabisa. Hata wewe ungeamini sio mwizi huyu. Mlango wa chooni ukasukuma, bahati nzuri nilikuwa nimeufunga. Jamani tunaoga Nikaongea huku na mwaga maji kama naoga vile. Hapo naongea kinafiki, kisauti cha kushauka hivi, lakini moyoni we. Yani hapo ukiweka mkono wako juu ya eneo langu la kifua kushoto, acha tu, natetemeka sio poa. Oh we Saluma wewe, wenzio tunakimbiza mwizi, wewe unaoga, ndo nyie mnalipukiwa hamjui. Sauti ilisikika. Haha, hebu niache bwana, mimi naongea chooni ujue. Nilijua sauti ilikuwa ya mama Asha, ni jirani yetu, nyumba kama ya 4 hivi. Nani yuko humo? Nilisikia sauti nyingine ya kiume inauliza, nayo nilitambua ni mbaba mmoja anajifanyaga kama mtaa wake, yani yeye ana sauti kuliko mwenyekiti, anaongea sana na anasifika, ana sifa, wanamuitaga Amosi. Salma anaoga huyo, alijibiwa na mama Asha. Mimi nikaendelea kumwaga maji. Sasa maji vyenyewe vinaenda kuisha, watu hata hawajasambaa. Ni kama kikao kilihamia pale nje kwetu, maana ndo sehemu mwizi alipopotelea. Mungu wangu, nifanyeje mie? Nilijiuliza moyoni. Nilipomtazama yule kaka, niligundua alikuwa anatetemeka yani kuliko hata mimi.
Nikajisemea huyu anakiona kifo chake we maskini. Nilimtazama kwa makini. Kaka wa watu alikuwa kaka wa maana yani, basi tu, ila ni mzuri afu smart sana, amependeza hata nguo zake. Sasa kwa nini kaiba? Au kwa nini anakimbizwa? Maswali endelea kujiuliza. Salma, mwanadada Salma anaendelea kutuhadisia msikilizaji. Nikabaki nikijiwazia moyoni. Nilichungulia kwa mbali nikaona watu kama wamepungua pungua hivi. Ilinibidi nipige hesabu za fasta, siwezi kaa chooni mwaka mzima. Hebu sikia, toa hizo nguo zako, nilimwambia huku namkazia macho. Nilishangaa fasta anatoa, yani hata kuniuliza kwa nini nitoe hakuna. Nyie kifo hehe, sio poa. Akavua fasta, si akawa anavua na boxer eti ha we. Nikamzuia, bwana mimi sitaki kuona madude mengine, kwanza nipo single karibu mwaka wa 3, aka sitaki kushtuana. Salma anaendelea kunogesha simulizi. Nikamzuia asivue boxer. Kulikuwa na maji kidogo kwenye ndoo, nikamwagia yeye, afu nikampa ile kanga ajifunge chini. Akajifunga, nikampa ndoo abebe, mie nikabeba nguo zake, afu nikajifunga dela, maana nilienda na dela na upande wangu wa kanga. Tunatoka natetemeka, naomba Mungu wote wanisaidie mie. Huyo kaka mwenyewe alikuwa anatetemeka, miguu inagongana. Tukapita fasta mpaka chumbani kwangu. Wale watu hata hivyo ilikuwa ngumu kumtambua zaidi tu majirani zangu walinitolea macho wakajua nimevusha. Na hivi chumba changu cha uani nilifika nikajitupia kwanza na hema hatari. Yule kaka akafunga na mlango kwa ndani, chezea kufa wewe. Naye akalala juu ya kochi, ana hema hatari. Nikamtupia nguo zake. Haya, vaa uondoke, usije kuniletea matatizo mie. Sister, natokaje hapo? Watu wamekalili hizi nguo. Kwa hiyo nikupe dela eh? Aliuliza Salma kwa utani. Hapana, sikumaanisha hivyo. Naomba unipe muda walau nitoke hata alfajiri. Aisewe kaka, nisaidie dadangu. Shika kitambulisho changu hichi. Akanipa kitambulisho chake. Nikisome jamani, mimi ukweli kabisa kutoka moyoni kusoma sijui. Msikilizaji, hiyo ni stori ambayo inaitwa Nampenda Alex. Leo ni kipande cha kwanza. Ndo kwanza stori yetu mpya kabisa. Endelea kuwa nasi. Kesho panapo majaliwa nitakuletea simulizi sehemu ya pili.